Habari mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Simon Patilo, ni kijana wa Kigoma na namshukuru Mungu leo nimefunga ndoa na mchumba wangu Dina. Kama unavyoweza ukaona pete tayari ipo kwenye kidole, na namshukuru Mungu, lilikuwa ni jambo la ndoto yangu kwamba siku moja niweze kufunga ndoa, na hatimaye siku ya leo jambo hilo limefanikiwa. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa maombi yenu, Mungu awabariki kwa support yenu, Mungu awabariki kwa yote mliojitolea kuhakikisha jambo hili linatendeka kwa uzuri.
Tarehe 1 mwezi wa 3 2020 ni siku yangu maalum sana kwa mimi kuingia katika ndoa rasmi, yani nimekabidhiwa na wazazi tayari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii ya leo, kwa maana nilikuwa naisubiria kwa hamu sana, na leo hii imetimia, nimefunga ndoa na pete hii hapa kama mnavyoiona.
Yeah.
Ya, nashukuru Mungu kwa kunipa mume bora, nampenda sana na ananipenda pia, kwa hiyo tunapendana na imani tutaishi maisha yenye furaha na amani huko mbeleni. Asante.
Hi everybody, my name is Simon Patilo. I am from Kigoma, and today is a very special and wonderful day that I want to thank God and to thank every one of you that God has enabled us to wed.
Kwani na mikono? Hizi mtalipia shilingi ngapi? Mnalipia shilingi ngapi? Andani shilingi
I wedded with my fiancée Dina Daudi.
malipo umeanza mambo yako ajabu ajabu. Unaona unavua kitambaa cha nini sasa? Unaona ushamba huo.
I can't just wipe off without saying thank you to you for your support, for your collaboration, and everything that you have input for the success of my wedding.
Eh, acha ushamba bwana. Ni Uingereza bwana, mnataka kutuua hapa na Kiingereza vyenu.
May God bless you.
Shamba tukwenda shule tufanyeje bwana?
And more specifically for Andrew Osop in UK, Stephen Nowak in
Aongeagi tena Kiswahili.
Wana ongea Kiswahili nao ongea.
UK, Lusaka Baptist Church from Zambia, my family and the friends and all those who have been quite hand in hand with me.
Ilikuwa ni Kiingereza. Nitampa. Nishaingiza hela nyingi. Hivi nahesabu tabia hapa.
And it's my prayer that may God bless you.